Whatever Film Production.
Huyo mtoto vipi?
Naomba unisikilize. Kule ulipoenda jana ndipo alipo mwanao. Ajambo. Nashukuru kwa kunipa taarifa hizi.
Haya mambo mbona sielewi? Yaani nilijua yameisha, kumbe ndo kwanza yanaanza. Natamani nikatoe taarifa. Huko nako nimeambiwa nisiende mpaka niitwe. Hivi mwanangu Jalala atakuwa mzima kweli?
Mwanangu, uchungu uliokuwa na wewe na mimi vile vile ninao. Tofauti yake hapa ni utoto na ukubwa.
Mama mkubwa, unaposema tofauti yake ni kubwa na utoto unamaanisha nini?
Mimi ni mkubwa, hivyo naumia ndani kwa ndani na kujenga imani ya mafanikio. Lakini wewe ni mtoto, unaumia na kutaka mafanikio ya ukitakacho kwa haraka sana bila kuwa na subira wala maarifa.
Sijakula nini unamaanisha? Unajua akili yangu bado haijakomaa kwenye kufumbua mafumbo yako.
Gatu mwanangu, wewe ni mtoto pekee wa marehemu mdogo wangu. Kila ninapokuwa nawe nakuwa mwenye furaha sana kama nipo na mdogo wangu. Hivyo basi sipo tayari kukupoteza kwa uzembe au hasira.
Kunipoteza kwa uzembe unamaanisha nini? Au nafikiri nitajiua mama?
Hicho unachotaka kukifanya ni sawa na kujiua. Hii vita si ya mchezo mchezo kama unavyofikiria, na hapo ndipo kunapokuwa na utofauti kati ya utoto na utu uzima. Labda nikwambie tu kwamba mimi nipo pamoja nawe bega kwa bega. Hivyo basi hatupasi kuwa na haraka wala hasira, na ili tufanikiwe katika ile jambo letu ni lazima tuwe na subira kuliko kitu chochote kile.
Sasa tutasubiri mpaka lini mkubwa jamani? Na hata tukisema tusubiri, nani atatusaidia juu ya hili?
Kumbuka kwa yule mganga alituonyesha mambo mengi makubwa ambayo hapo mwanzo sijawahi kuyasikia wala kuiona kokote pale. Lakini we mwenyewe uliona kilichomtokea yule mganga, japokuwa hatujajua hasa tatizo ni nini. Kwa sasa inabidi tutafute mganga wa kweli kweli ambaye ataweza kutusaidia hii shida yetu, ili kama mganga wa mwanzo alikufa kwa ajili yetu, basi huyu wa sasa asije akafa au tukafa sisi.
Sawa, nimekuelewa makubwa.
Kunywa chai.
Mume wangu, unajua mtoto sasa hivi amekuwa ni mtu mbaya sana, yaani ni mtu mbaya, ni hatari kushinda hata moto wa gesi. Mimi nimemchoka.
Mke wangu Bi Hadija, tunapokuwepo hapa, tafadhali naomba huyu mtoto usimtaje, kwa sababu kitendo cha kumtaja ni sawa kama unamuita. Hebu tuzungumze tu, lakini usimtaje mtoto. Unajua akija hapa inakuwaje.
Ni sawa mume wangu ukisema hivyo, lakini ujue kwamba unajiweka katika wakati mgumu zaidi kuliko unavyofikiria.
Lakini haya mke anasababishwa na wewe.
Unalaumu mimi? Unalaumu mimi kivipi?
Wewe ndio mtu wa kwanza pekee uliyempa mikoba yule. Mbaya zaidi kinachonichanganya, umempa yote. Hatujakaa vizuri na mimi nikampa, na wewe tukishirikiana kwa pamoja. Mke wangu, Waswahili wanasema siku zote akiba haiozi. Sisi akiba tumeiona tu kama ni pesa, sio pesa tu peke yake. Hata huu uchawi tulimpa Sofi. Pia tulitakiwa tuubakishe akiba ili pindi pale inapotokea matatizo kama haya tujue jinsi gani ya kujikwamua. Ona sasa hivi anatuzeveza mtoto, anatuzeveza.
Nina zawadi nataka kukupa, sio ya mjomba wako. Zawadi hii ni mimi mwenyewe nimekutunukia. Kama ulivyonionyesha ujasiri jana, basi ulinifurahisha sana. Zawadi hii ninayokupa Sofia, utatamba kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Hakuna kiumbe chochote kitakachokuweza kukuchezea wewe. Awe amevuka anga, awe amevuka bahari, awe amekuja kwa njia ya chini, awe amepita kwa juu, ameruka. Kuna wale kule kwenye maziwa makuu, hata avuke ziwa, akifika kwako ni Kigoma mwisho wa reli.
Vipi unasema na siku laumu?
Ni sawa nimepokea lawama mume wangu, lakini ninachokuomba nisamehe sana mume wangu. Sikukaa mimi nikaangalia mbele kutatokea nini. Ningejua yatatokea haya, nisingefanya niliyofanya.
Ndio shani huo mke wangu.
Mume wangu, leo nakuona ni mwenye furaha sana.
Ah, sana sana.
Mpaka nashindwa kukuelewa. Hebu niambie hii furaha vipi?
Ni zaidi ya furaha kwa nilichokiona jana usiku, sio ndoto, bali ukombozi kuanzia sasa unawadia.
Unamaanisha nini?
Amini usiamini, Hafsa anakuja kuokoa jahazi.
We.
Eh? Yaani hiyo ndio kweli. Nawezaje kukosa furaha? Kwa mfano, kwa matatizo haya ambayo vipi tena mara vuvu inakuwaje?
Nyinyi ni wasaliti, tena wasaliti wakubwa. Hapa nilipofikia natambua jitihada zenu zimetumika. Kwa sasa mmeshakuwa maadui zangu.
Mjomba, tema mate chini, tema mate chini. Ina maana sisi tumekuwa maadui zako leo? Au adui tumeanza lini sisi?
Kimya tena, wewe ndio usiongee. Siku zote zimu lisiyokujua haliwezi kukula.
Sofi mwanangu, bado umetufumba mpaka sasa na hatujui nini unamaanisha. Punguza hasira shangazi, unakuwa kama mwanajini popote akikerwa upanda na kulalama. Sasa hivi wewe ushakuwa mkubwa. Na sisi ndio tunakutegemea. Kama kuna jambo lolote basi tuambie, tujuze ili tupate kuelewa, kuliko kutufanyia mambo kama hivi.
Tuambie, tuweke wazi, lakini kuliko kulalama.
Sisi huwa hatuelewi bwana.
Kuna mpumbavu mmoja namuona ananifuatilia kwenye utawala wangu, na mpaka sasa msiniambie hamjui chochote.
Yaani Mungu wangu, eh? Mama Binti Kiragi, sisi hakuna tunalolijua, eh? Na kama lipo ambalo tunalolijua, kwa nini tukufiche Sofi? Lakini mjomba wangu, eh? Na huyu mpumbavu ambaye anaweza kusambaratisha sisi udugu wetu tukamulika nani? Sofi, kama unamjua kwa nini usimtaje? Lakini mjomba, ina maana mjomba inafikia hatua unaniita mimi zimwi, eh? Zimwi mimi nikutafune wewe? Mpunde tu hapa umetoka kuzungumza kwa sisi ndio tumekupa mambo yote haya. Leo hii sisi tukusaliti kwa kutaka nini? Ah, mjomba bwana, mbona tunafedheshana? Lakini hebu tuweke wazi, ni nani huyo? Wewe ongea, ni nani?
Naomba mnisikilize, mimi niwaambie kitu kimoja. Sipendi kufuatiliwa kwenye utawala wangu, na mkitaka tuelewane, pambaneni naye haraka sana, la sivyo nitaanza na nyinyi.
Kwa leo tutasimama hapa mpaka kesho tu siku utakapokucha ndio itakuwa mwisho wa safari yetu. Yawezekana muda huu kukaa hata na nusu ya tatizo huko tuendapo.
Baba, wewe utapumzika hapa,
Ila sisi tutakuwa tunaangalia njia sahihi ya kuingilia nyumbani.
Nyinyi mna malengo gani na mimi? Mbona mnaanza kunipa wasiwasi? Dada, unasema tutasimama hapa mpaka kesho siku utakapokucha. Hebu niambie, hivi kuna mtu anayelala wima jamani, anasimama tu wima mpaka kuna kucha? Wewe tena mwanangu kipenzi, baba utapumzika hapa, sisi tuendelee kutafuta njia. Nisikilize hapa, mimi sioni hata sehemu kama kuna pa kupumzika, na ukweli ulivyo, hii safari ni ya sisi wote, nami nitakuwa pamoja nanyi kuhakikisha tunashirikiana kuitafuta njia mpaka tunapata njia iliyo salama na uhakika wa sisi kufika nyumbani kweupe. Maana hali mnaiona vinyunyu wenyewe, tuna msemo wetu tunaita masika. Ingawaje wakati mwingine unaweza ukaita masika na ukapata mtoto wa masika, yani nazungumzia vuli. Kwa hiyo tushirikiane jamani, sio jambo la kuachiana.
Hapana baba, wewe hutakiwi kwa sasa kujihusisha, maana nguvu zako ni ndogo sana kuliko sisi. Unaweza kuangamia.
Wewe unasemaje Hafsa? Hebu nitake radhi japo kidogo. Eh? Hebu nicheke. Miguvu yote hii wewe kuniambia mimi nguvu zangu ndogo, sipaswi kujihusisha kwa hili. Eh? Mimi labda nikwambie kitu kimoja mwanangu. Hapa umenikosea. Mimi nina nguvu za kutosha na kuhakikisha njia nyeupe inapatikana tena kwa usalama. Hiyo kauli naomba uifute mama. Na mimi nina miguvu. Tena sio nguvu, miguvu. Dada, mimi naomba tushirikiane. Tena mimi ni wa kiume. Panapokuwa sijui kuna mikongo kuiba nanga, sijui miti ya visamvu, mimi kuvunja na tena mimi ninavyofagia njia salama salama kweli kweli kote hapa kwa upe. Na kote tumeshirikiana, tuache hapa jamani. Tena.
Atatusumbua sana huyu baba yako, na hii ndio dawa yake mtu mkaidi.
Mume wangu, hivi ni kwa nini kila siku unapenda kuanzisha matatizo usiyoweza kuyamudu?
Mimi niseme una haki ya kunilaumu mke wangu, wala sikatai. Amini usiamini, haikuwa kusudio langu. Pia niliamini ninaweza nikapata mwangaza kwa kile nilichokiota usiku, na ndio maana nakuwekea haya.
Sasa kama ni hivyo, ushafikiria nini cha kufanya ili niwe salama mimi na wifi yangu?
Mpaka muda huu sijajua kati ya sifuri na o kipi sahihi kwetu.
Mjomba na shangazi, hivi mnajua kwa nini mtoto anapozaliwa lazima alie tu? Kilio cha mtoto ni ishara kuwa haitaki tena hii dunia baada ya kuja.
Unaposema hivyo unamaanisha nini ndugu yangu? Hebu tueleweshe, tuelewe vizuri.
Naye mjomba pia hujanielewa na maanisha nini?
Yaani hapa mjomba sijakuelewa hata kidogo. Yaani mimi naona duble duble, naona nyota nyota tu.
Kwenye hii dunia ukiwa na pesa utapata tabu, na usipokuwa pia na pesa utapata tabu. Sasa ni kipi nafuu kati ya hivyo viwili?
Hakuna chenye nafuu.
Mnapaswa kutambua kuwa na huruma ni kubaya, kutokuwa na huruma pia ni kubaya. Je, mpaka hapo kuna swali?
Yaani mjomba, kwa siku ya leo sikuelewi kabisa.
Itakapofika kesho mchana naanza na dada yako. Ikifika usiku namalizana na wewe. Kisha nitajua nini kitafuata kwa shangazi.
Bi Hadija, tafadhali mke wangu, usinifanye nikajiona napigana vita ndogo kama mkate na chai, hali ya kuwa vita hii ni kubwa kuliko kutunza siri ya mtu aliyejamba.
Matotola, amka tuanze ndani bwana, tukapumzishe vichwa vyetu, tungoje ya kesho tena Mungu atujalie. Nini? Kitu gani?
Kuna kitu kimepita.
Amka bwana, acha woga.
Kwa jina langu? Hivi mbona nafikia hatua tunatia dharau kiasi hicho?
Naomba unisikilize mkubwa namba. Hilo jina ndio unaostahili kuitwa. Tena nimekuheshimu sana. Au nataka nikuite jina lako la utoto?
Wewe unalijua jina langu la utoto mimi?
Ndio, unadhani mimi ni mtoto mwenzako?
Basi mimi naomba tusifikie huko. Mimi naamini wewe ni mjomba wangu. Si umeelewa? Si vyema kila wakati kuwa tunasigana sigana tu, si vizuri. Hivyo basi, mimi naomba useme nini shida?
Shikamoo mjomba. Najua unashangazwa kuniona natokea ndani muda huu mimi. Kwani na amani. Tumerudi tangia jana usiku na wote tumeamka salama.
Washe. Habari asubuhi bwana. Pole na uchovu wa usiku kucha. Vipi dada yangu naye ameamka salama?
Mjomba, si unasalimiwa shemeji yako au unataka usalimiwe na dada yako?
Unajua mpaka sasa nashindwa kuelewa kama ni ndoto au kweli. Na nyinyi mmepita pita wapi ikiwa mimi nimefunga mlango jana? Na huyu dada yangu bado ni mgonjwa. Vipi unasema aje kunisalimia?
Pole sana mjomba. Mama yangu mbona mzima wa afya tele?
Kwa kweli.
Tena anatabasamu mwanana. Mama, mama njoo msalimie kaka yako.
Kaka, shikamoo. Kaka, sina kusalimia. Shikamoo.
Hivi mke wangu, una taarifa zozote juu ya ugeni?
Mimi sina taarifa zozote. Yaani nashangaa, mimi nataka nikuulize wewe.
Mimi mganga naingia we, nimeingia we, usiku mkubwa nimeingia we, naingia we, nyumba kubwa naingia we, naingia we, sindiko kubwa naingia we, naingia we, mimi mganga naingia we, naingia we, na mtengela kaingia we, kaingia we, jina kapona naingia we, naingia we, mtoto Hafsa kaingia we, kaingia we, mimi mganga naingia we, naingia we, nyumba kubwa naingia we, naingia we, siku mkubwa meingia mie, naingia we, nyumba kubwa naingia we, naingia we, mimi mganga meingia we, meingia we, siku mkubwa meingia mie, meingia we, mimi mganga meingia mie. Mimi ndiyo Maundumula, hakuna zaidi yangu.
Zulfa, naomba unionyeshe kile unachokiweza ili nifahamu uwezo wako kabla ya kuendelea kukupa nilichokufunza japo kwa uchache, ili nifahamu zaidi uwezo wako.
Kiukweli mimi naamini nilicho nacho bado ni kidogo sana, na mdogo wangu Sofia ana vitu vikubwa sana. Kiufupi nahitaji nguvu kubwa kutoka kwako, na sina ambacho nachoweza kukifanya chochote ambacho kinaweza kikakuthibitishia uwezo wangu.
Mimi nimekuelewa vizuri sana Zulfa. Unaona? Ila nilikuwa nahitaji nijue uwezo wako. Kwani jana nilichokufunza nimeambiwa umeshavuka siku nyingi sana. Na ndio maana nikakwambia hivyo mpenzi wangu. Na kwa nini hujaniambia hiyo jana wakati nakufunza?
Nahitaji kufunzwa, hivyo sina budi kukipokea kila kile nitakachofundishwa, kiwe nakijua au sikijui, ila sina budi kukifanya chochote ambacho kitakacho mwalimu wangu. Sawa, naomba unipe mtihani wowote utakaoona unaweza kukuthibitishia uwezo wangu.
Sawa Zulfa. Unauona ule mnazi? Nataka ufanye kitu kitachonionyesha uwezo uliokuwa nao.
Geuka.
Kwa nini ulilala mpaka ukasababisha wakina Hafsa waingie ndani?
Mkuu, naomba nisamehe, haikuwa dhamira yangu. Sitorudia tena.
Zeule zeule, e mama zeule, zeule zeule, e mama zeule, zeule mtoto mdogo, e mama zeule, zeule anasoma, e mama zeule. Ah! Hey. Dada. Bwana shemeji. Da! Bwana shemeji, mimi niseme kitu kimoja bwana shemeji. Yaani ukubwa wako jinsi ulivyo na ndivyo na ukubwa wa akili yako. Sio umeelewa shemeji? Hakika dada yangu Bwana hajakosea kukuchagua. Yaani uko sana kabisa.
Nashukuru shemeji.
Ah, sana. Kuna mfano mmoja, kuna mjomba wangu anaitwa Mbao. Alivyooa nikawa najiuliza. Nikamuuliza kwa nini unaoa familia ile, kwa sababu ile familia ina mdomo. Yeye alichokiniambia kwamba ile familia ina akili nyingi kupita kiasi. Dada, mimi nisemeje? Nakupa hongera sana kwa kumpata mjomba ambaye mwenye akili na nguvu na uwezo kutushinda hata sisi watu wazima au watu wakubwa tuliotangulia kuiona jua. Shukrani. Yaani hapana.
Mume wangu, yaani sija kuona ukipata furaha kubwa kama ya leo.
Sawa daktari.
Ni muda mrefu mno. Ama kweli leo nimepata mwanamwali mpya. Ameweza na amethubutu.
Ah, sana.
Jamani mwenzenu hapa sina amani.
Kwa nini dada?
Yule mtu huwa hatajwi hata kidogo. Tusije tukaanza kutafutana muda si mrefu hapa.
Sofi. Nazungumzia yule Sofi.
Huyo huyo.
Mchiro kicheche yule makaburini.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mfano wa Sofi mimi nauchukulia kama moto wa kifuu. Nadhani tunafahamu kwa moto wa kifuu baada ya kuwaka na kufuka moshi sana, mwisho wa siku upate hata mkaa.
Amini ninachokwambia dada. Lazima atakuwa kama simba aliyejeruhiwa tu.
Kwa nini unafikiria hivyo mdogo wangu?
Haijawahi kutokea toka tumekuja hapa kulala nje ama kutoonekana kwa muda mrefu kiasi hiki. Yaani namuogopa huyu mto kama ukoma.
Sikiza nikwambia mdogo wangu. Hii vita tutashinda kwa sharti hili moja tu.
Ni sharti gani hilo?
Mdogo wangu, kila jambo lina wakati wake. Wakati wake utapofika nami nitakujulisha.
Dada, kwa nini usiniambie sasa hivi? Maana ni bora kujua mapema na kujiandaa. Jamani, hiki ni nini sasa? Yaani sijawahi kuona kitu kama hiki toka nizaliwe. Masaa mawili napika ugali uji wala hata hauchemki. Nusu mkaa. Kweli kiroba nusu mpaka mkaa umebaki robo kweli jamani. Au mimi nimelala na hii ni ndoto tu.
Mdogo wangu, una matatizo gani? Mbona sikuelewi? Ina maana tokea muda ule ugali bado haujaiva. Nimeshagundua kitu hapa.
Umegundua nini dada yangu?
Yule atakuwa amekipiga zongo hiki chakula ili kisiive.
Zongo ndio nini? Mbona sikuelewi?
Wenyeji wa mkoa wa Tanga wanajua zongo ni mchele wa aina gani. Yaani hapa ungepika hata siku mbili mfululizo na wala sufuria isingechemka. Ili mradi nimeshagundua tatizo, ngoja nikachune dawa ya kutibu zongo.
Zurufa konya sae kanie. Haya konya sae kanie. Zurufa konya sae kanie. Haya konya sae kanie. Zurufa konya sae kanie. Haya konya sae kanie. Zurufa konya sae kanie. Zulfa kipenzi changu, leo yaweza kuwa ndio mwisho wetu wa kuonana. Na niacha nikiwa mpweke sana katika hii dunia. Kumbuka mapenzi yana nguvu kuliko jambo lolote katika moyo wangu. Sikutaka kufanya hili ninalolifanya, ila jua nasukumwa na nguvu za mapenzi juu yako. Zulfa, mchawi ni mtu hatari sana, na ndio maana hakuna mchawi atakayekuwa na roho nzuri au ya huruma. Ukishakuwa mchawi, jua umejitolea kufa kwa hali yoyote ile, maana huwezi jua unataka kupambana naye ana nguvu kiasi gani. Unaweza kuingia sehemu ambayo kifo kikawa ni halali yako. Hivyo leo yawezekana ikawa ndiyo mwisho wako.
Nimeshachoka kuishi hivyo, wala siogopi jambo lolote chini ya hili jua.
Zulfa, ninaondoka na kukuacha hapa, lakini kaa ukijua nimekufukia hapa kwa mapenzi nilionayo juu yako. Zulfa kipenzi changu, sijapenda kukuua, ila imenibidi kufanya nilichokifanya kwa ajili ya manufaa yako na yangu. Najua nilichokifanya ni kitu cha hatari sana, lakini sikuwa na jinsi. Mpenzi wangu, siwezi kuishi bila wewe, na kama utapona sawa, ila usipopona na mimi nakuhakikishia sina tena uhai. Nitaishi vipi bila wewe Zulfa?
Kaka. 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 Kaka.
Maskini Zulfa wangu umerudi.